Pambana na maradhi yasiyoambukiza Zanzibar imesema maradhi mengi yasiyoambukiza na kusumbua watu wengi nchini husababishwa na viashiria mbalimbali, lakini kutopata mlo kamili imetajwa kuchukua nafasi kuu. Licha ya kuwa Zanzibar imezungukwa na matunda aina nyingi yanayozalishwa takriban mwaka mzima, suala la kupangilia mlo bado ni changamoto kubwa, hali ambayo inafanya watu wengi kushindwa kujiepusha na maradhi haya. Omar Abdullah ni meneja wa kitengo cha kupambana na maradhi yasiyoambukiza Wizara ya Afya Zanzibar. Akiungana na jumuiya hii inawapa taaluma wanahabari ili wawe ni chachu ya kuelimisha jamii juu ya kupangilia mlo na kujenga utamaduni wa kula matunda mara kwa mara.
Zanzibar we are rich in fishing, Zanzibar we are rich in vegetable, Zanzibar we are rich in fruits, lakini watu wanaoishi wa Zanzibar have zile study nyingi zinasababisha kuna malnutrition in anemia. Maana yake watu wana upungufu wa lishe na wana upungufu wa damu. Sisi matajiri Zanzibar, matajiri wa samaki, maana tumezungukwa na kila chochoro ya samaki, matajiri wa mboga mboga, matajiri wa matunda, lakini tuna mapungufu ya lishe, tuna mapungufu ya damu. Hatuli kwa mpangilio. Na halafu kwa mfano wafuga kuku, yai atauza, nyama kuku atauza, yeye hatumii. Ana kuku 50 ndani ya nyumba yake, lakini yai moja kuchemsha kwa kitabu.
Saleh Juma ni mwanaharakati masuala ya afya, hasa vyakula vinavyoleta lishe bora, na hapa anafafanua namna matunda yanavyosaidia katika mwili wa binadamu.
Kwa kwenye matunda kuna mara nyingi tunapata component tatu kubwa, vile virutubisho vitatu vikubwa. Kwanza kunakuwa kuna madini, pili kunakuwa kuna vitamini, na tatu mara nyingi kunakuwa kuna na hizo fibers alizozisema. Kwa mfano labda tukiangalia kwa mfano labda kwenye ndizi. Kwenye ndizi kunakuwa kuna baadhi ya vitamin nyingi zinapatikana. Kwa mfano labda vitamin C, B complex zote zinapatikana ambazo zina kazi ndani ya mwili. Lakini pia kwa mfano katika embe mna madini kama ya calcium inapatikana. Kwa mfano labda katika kama haya matikiti tulokula kuna vitamin A kwa wingi inapatikana. Kwa mfano kwenye papai, papai ina vitamin A kwa wingi ambayo inasaidia katika kuimarisha uoni na kusaidia kinga ya mwili. Lakini vile vile mnakuwa mna fibers, zile nyuzi nyuzi alizozisema. Zile nyuzi nyuzi alizozisema, kwa mfano kwenye embe mna nyuzi nyuzi nyingi zile fibers, kwenye mapapai mna nyuzi nyuzi, kwenye hili tikiti mfano tulokula mna nyuzi nyuzi ambazo kazi yake kubwa kwanza inasaidia kupata kisukari kwa watu. Kwa sababu unapokula chakula alafu kikameng'enywa, kinatakiwa kifonzo kiingie ndani ya mwili kikatumike. Sasa zile nyuzi nyuzi zinakuwa zinasaidia ufonzaji kidogo kidogo wa kile chakula. Inafonzwa, kinatumika, ndipo kinafonzwa chengine. Kwa hiyo kama hazipo manake kile chakula kitafonzwa chote kwa wakati mmoja, ambao utaupa mzigo mkubwa mwili. Na haswa hapa tutaangalia sukari mara nyingi hivyo. Vile vile inasaidia katika kupata kurahisisha choo hizi fibers, lakini vile vile inasaidia kwa watu wenye pressure kwamba zikiingia kwenye mwili kuna baadhi ya mafuta mabaya yale huondoka nazo na kutoka kwa njia ya kinyesi. Mara nyingi matunda ndo kazi yake.
Jumuiya ya mapambano dhidi ya maradhi yasiyoambukiza inaendelea kuhamasisha jamii juu ya kutumia mlo sahihi na kufanya mazoezi ili kuhakikisha maradhi yasiyoambukiza yanapungua nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kuhabarika kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.